Habari za asubuhi kutoka kwangu kuja kwako popote pale ambako kwa sasa hivi upo. Leo ni Mei 10, 2020 na kukaribisha kutazama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya leo Tanzania. Yako mengi katika kuchambulia pia. Rehema Kavisha nazo headlines zote kwenye magazeti mbalimbali ambayo kwa siku hii ya leo ya Mei 10 yameandaliwa vizuri. Unaanzia wapi hii leo?
Asante sana Calvin Novati, na tayari mezani kwangu ipo na magazeti mbalimbali na tutaangazia katika kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma, hususan kwa ajili ya michezo. Na ni wacha nielekee katika gazeti la Mwanaspoti ambapo mbele kabisa ya gazeti hili basi unaambiwa kwamba kisa Rasta Simba Yanga kimenuka Jangwani, watu wa Ghana kutibua dili. Lakini unaambiwa kwamba huyo Sheva alivyonoga hadi raha, Niyonzima afichua siri yake Msimbazi. Joshua mbona Tryson full anamchapa mapema tu. Lakini unaambiwa kwamba Email sipati picha pale kati. Pogba Bruno wamtia mzuka Solskjaer. Ligi kuu bara watano ruksa. Hiyo zote basi unazipata kwenye nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Lakini nyuma ya gazeti hilo la Mwanaspoti unaambiwa kwamba noma sana, Messi ni yule wa Guardiola, huyu wa kawaida sana. Basi ndo kitu ambacho kimegongwa matetesi zilizokuwa zinasomeka huko katika gazeti lako la Mwanaspoti. Tukiachana nalo basi moja kwa moja tuelekee kunako gazeti la Mtanzania ambapo unaambiwa kumekucha. Kumekucha nini? Kikao cha kamati ya kufanyika chaibua hofu ya kutochukuliwa hatua wabunge wanaoingia bungeni. Lwakatare ajitokeza asema hajampindua Mbowe, asema wapo tayari kuitwa na kuhojiwa ili waeleze ukweli wa tukio hilo. Lakini utafiti zaidi kufanywa kwa dawa ya korona ya Madagascar ni Nimri. Profesa Kabudi asema hawakupewa dawa za kugawa kwa wananchi, lengo ni kufanya utafiti. Mganga mkuu wa serikali asema utafiti utachukua miezi 6, utajumuisha dawa ya NIMR na nyingine zote. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 4. WHO yatayarisha programu ya kujipima korona kwa simu. Nadhani itakuwa ni habari njema sana hiyo. Utakuwa unajipima peke yako kwa kutumia simu yako, na huku shirika basi la afya duniani ikiwa linasimamia kila kitu. Habari kamili kuhusiana na hivyo basi tukutane katika ukurasa wa 30 ndani ya gazeti lako la Mtanzania. Ubunge wa Mbowe wazua mtaziko. Mtaziko gani? Tukutane katika ukurasa wa 3. Tukiachana na ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, wacha tukaangazie nyuma kabisa ya gazeti hilo la Mtanzania, na wakiwa wametekea baadhi ya vichwa mbalimbali vya michezo. Unaambiwa kwamba Lamine anogewa Yanga. Kocha Fur atampiga vibaya Joshua Taba kuhamasisha ngumi wilaya za Tanga. Lakini pia kuna vichekesho, vidokezo kidogo hapo. Vyote hivyo utavipata kupitia nakala yako ya gazeti la Mtanzania. Habari Leo basi unaambiwa kwamba dawa ya Madagascar kutumika baada ya utafiti. Mama mzazi waganga wawili baroni kwa kumtoa mtoto kafara ya utajiri. Tiketi za mabasi sasa kwa mitandao, sukari ni kizungumkuti. Lakini pia umetuwekea jinsi ya kujikinga na korona. Nyuma ya gazeti lako la Habari Leo wakiwa wameangazia michezo, unaambiwa kwamba Mwamnyeto afurahia kugombewa. Kama ambavyo tunajua basi Mwamnyeto anagombaniwa kunako klabu ya Simba, lakini pia katika klabu ya Yanga. Wachina wa Wa mchezo wa kubahatisha mbaroni Moro. Yote hayo unayapata ndani ya gazeti lako la Habari Leo. Unaambiwa kwamba Ighalo ataka kuendelea kubaki United ndani ya ukurasa wa 22 utapata habari hiyo. Lakini Watford nayo yapiga viwanja huru ukurasa wa 23. Jipatie nakala yako Habari Leo, utapata habari kamili katika gazeti lako la Habari Leo. Lakini tukiangazia gazeti lingine, nina gazeti la Mwananchi siku hii hapa ya Mei 10, ambapo unaambiwa mapya dawa kutoka Madagascar. Lakini Chadema wahoji wapime wapi korona kurejea bungeni, ukurasa wa pili. Wakiwa wanahoji kwamba ili waweze kurejea bungeni wapime wapi gonjwa hili la COVID-19. Taarifa ya dharura ya afya kwa umma wakatoa jinsi gani ya kuweza kujitahadharisha. Tukiachana na gazeti hilo mbele katika kurasa za mbele, basi tuangazie katika kurasa za nyuma za gazeti la Mwananchi michezo. Unaambiwa kwamba mastaa wanatofautiana ligi NBA kuendelea, timu ligi kuu bara kubadilisha watano. Jipatie nakala yako basi, utajipatia na kuenjoy kabisa na habari kamili endapo tu utachukua nakala yako mapema kabisa. Lakini pia leo hii hapa nipo na gazeti la Mzalendo ambapo wenyewe wanasema CCM hatutamlinda mbunge mwenye tuhuma. Lakini pia wanasema kishindo dawa ya Madagascar, wengine wachangamke na NIMR. Alikadhalika unaambiwa kwamba uhuru ndani ya M-Pepa, lakini kujikinga na corona na wenyewe wametoa kila kitu. Wawili baroni kujipatia pesa kutumia jina la Mama Magufuli. Mwingine, kichwa kingine cha habari ndani ya gazeti la Mzalendo unaambiwa kwamba mama mzazi mbaroni tuhuma za mauaji ya mwanae. Jipatie nakala yako kwa ajili ya habari kamili. Tukigeuza nyuma katika gazeti la Mzalendo wakiwa wameangazia michezo, unaambiwa kwamba Yanga ya tinga bondeni Ghana. Habari kamili basi jipatie nakala yako ya Mzalendo. Kipa Gor Mahia aziita Simba Azam. Podonga atajwa. Zote hizo basi utazipata ndani ya ukurasa wa 23. Jipatie nakala yako. Unaambiwa kwamba Vanessa aingia darasani kufanya nini? Endelea kujipatia nakala yako ya Mzalendo. Nikiachana na gazeti la Mzalendo, tuangazie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Unaambiwa mkakati ovu wa kumng'oa Mbowe wafichuka. Kabudi hatugawi dawa ya corona. Hiyo yote basi unasema kwamba anasema hajafuata kikombe cha babu Madagascar, NIMR wataja na mengine. Wanasheria wa mnyuka spika Ndugai. Hiyo unaipata ndani ya ukurasa wa 3, lakini unatakiwa tu ujipatie nakala yako. Tukiangazia nyuma ya gazeti la Tanzania Daima, unaambiwa kwamba Mwamnyeto awataja Yondani, Nyoni na Morris. Huku Cheka ataka kumrithi Joy Anea. Ndani ya Tanzania Daima, katika kurasa za nyuma unaambiwa kwamba Mtibwa Sugar yafunguka Humudi kwenda Yanga. Yote hayo unayapata ndani ya gazeti lako la Tanzania Daima, ipatie nakala yako mapema kabisa. Hizo ndizo habari ambazo nimezipata kwenye magazeti na zimetusogea ama tumekusogezea kupitia siku hii hapa ya leo Mei 10, 2020. Happy Mother's Day kwako Calvin Novat.
Asante sana Rehema Kavishe kwa uchambuzi wa kina kuhusiana na habari ama vichwa vya habari kwenye magazeti mbalimbali, kurasa za mbele na za nyuma leo Mei 10, 2020. Na tukukaribisha endelea kutufuatilia moja kwa moja. Taarifa ziko nyingi kweli kweli ambazo zinaendelea kukujuza kuhusiana na yale ambayo yameweza kujiri, ikiwa ni pamoja na Simba waendelea kuwakosa nyota wa kimataifa mara baada ya ligi kuweza kurejea kwa sababu ya lockdown kwenye mataifa mbalimbali. Lakini pia zipo taarifa mbalimbali kuhusiana na kurejea kwa Emmanuel Arnold Okwi pamoja na James Kotei ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Huku upande mwingine kukiwa na taarifa mbalimbali pia kuhusiana na mchezaji ambaye anakuja kuwa mbadala wa Ibrahim Ajibu Migomba, kwa sababu kuna tetesi pia kwamba huenda akaondoka kunako msimu huu na kuelekea kule TPD Mazembe Englebert. Zana Omar Coulibaly unataka kufahamu yapi ambayo yanaendelea kuhusu yeye mara baada ya kuondoka Simba, huku pia ikitajwa kwamba Haruna Shamte huenda Simba wakaachana naye, lakini kuna taarifa pia inamhusisha James Kotei the Iron Man kwamba uwezekano wake wa kurejea ni kwa zaidi ya asilimia 85, na Mohamed Dewji ni miongoni mwa watu pia ambaye amekubaliana fika kuweza kurejea kwa James Kotei, kiungo mkabaji alikuwa anafanya vizuri sana pale katika klabu. Lakini habari nyingine ambayo imekuwepo kwa muda mrefu hata kwenye magazeti pia inawezekana umeisikia vizuri ni kuhusiana na Hassan Dilunga HD. Ni kwamba ametaja mwenyewe na alikiri wakati anafanya mazungumzo maalum na Azam kwamba huenda baada ya kumaliza mkataba wake na Simba asiongeze mkataba mwingine tena, akaenda kutafuta changamoto zingine kunako mataifa wenzetu ama soka la kulipwa. Yote hayo unayapata kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha una subscribe, mara baada ya hapo utakuwa uko na sisi pamoja moja kwa moja. Karibu sana.